Mstari wa 26 na ule mstari wa 12. Biblia inasema ya kwamba Isaka akapanda mbegu na akapata mara 100 kwa kipimo kimoja. Isaka akapanda mbegu na akapata mara 100 kwa kipimo kimoja. Haleluya! Asante Yesu kwa ajili ya jioni ya kipekee hapo ambapo Bwana tumekaa kwa ajili ya kula na kunywa mezani pako. Yote ni kwa ajili ya utukufu wako na ni kwa ajili ya kuenzi yale ambayo Mungu unayatenda maishani mwetu. Karibu Yesu majira ya Mungu, zungumza moja moja, useme na maisha yetu, useme na kila mmoja kwa jina la shukuru. Amen. Basi kama vile ilivyoandikwa kwamba Isaka akapanda mbegu na akapata mara 100 kwa kila kipimo kimoja. Biblia inasema kwamba kilikuwa ni kipindi cha kiangazi ambacho nchi ipo na ukame. Nchi imekuwa na ukame wa hali ya juu, chakula kimeisha, hakuna mvua ambazo zinanyesha, mvua zimegoma kunyesha, nchi imekuwa na ukame na vyakula vimeisha, wanyama wengine wamekufa. Isaka akafanya jambo la ajabu sana, akaamua kupanda mazao kipindi cha ukame. Biblia inasema kwamba alianza kufukua visima ambavyo mwanzo vilikuwa vimechimbwa na baba yake, akavifukua kipindi cha ukame. Mungu alivyokuwa ajabu, maji yakaanza kububujika. Baadaye akaweka yale mazao yake, akamwagilia. Biblia inasema ya kwamba kipindi hichi cha ukame Isaka alivuna mazao mengi kiasi kwamba hata kama ingekuwa ni kipindi cha mvua asingevuna kwa kiasi kile, lakini kipindi cha ukame alivuna mazao ambayo ilikuwa ni jambo la kushangaza, kwamba pamoja na ukame akavuna mazao ambayo kipindi cha masika ni ngumu kuweza kuyavuna. Siku ya leo ningetaka nikwambie kwa habari ya kuzaa au kwa habari ya ongezeko, linaitwa multiplication. Multiplication, ongezeko la hali ya juu, ongezeko la ajabu au kuzaa kwa ajabu, kwamba japokuwa mazingira yalikuwa yanagoma kwamba mazao hayawezi kukua au mazao hayawezi kuzaliana kwa namna nyingine, lakini kwa sababu alipanda kwa kusudi la Mungu, tayari yale mazao yalizaa kwa namna ya ajabu kubwa sana. Yawezekana kwa mazingira ya kawaida ni ngumu kuona.